Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni Waislamu, hatuna budi kumrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa neema nyingi ambazo kwamba yeye ametuneemesha nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na neema nyingi ambazo kwamba yeye mwenyewe azisifu akisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hamuwezi kuzithibiti kwamba ni ngapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana. Sisi ni jukumu letu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha kusema alhamdulillah. Kusema alhamdulillah ni uchache wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuvifanyia kazi neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Kwa hivyo tukithirisheni sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe pamoja na wale wachache ambao kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awasifu wale ambao kwamba wanamshukuru, wa qalilun min ibadi yashkur. Mwenyezi Mungu awasifu kwamba ni watu wachache sana ambao kwamba wanazifanyia kazi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amewapatia. Miongoni mwa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nazo sisi wanadamu ni neema ya Uislamu. Neema ya Uislamu, ndugu zanguni, ni neema kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuipata neema kama hiyo basi amepata kheri nyingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuhusiana na neema ya Uislamu kwamba inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uhakika ni dini ya Kiislamu. Endapo mtu ataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiwe si Muislamu, basi atakuwa amekhasirika hasara kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua yeye mwenyewe katika Qur'anul Karim akituambia inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo tukithirisheni sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutudumisha katika Uislamu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Tukithirisheni sana kusema ya dhal jalali wal ikram amitna ala dini alislam. Asubuhi mchana tuwe tunaomba dua kama hini, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni Waislamu, tuishi maisha yetu yote hali ya kuwa tuko katika Uislamu, na akitufisha atuchukue hali ya kuwa ni Waislamu, tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni rahma kwetu sisi. Amemtumiliza Mwenyezi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bashiran wa nadhira. Amemtumiliza mtume kuwa ni mwenye kubashiria mambo ya kheri na kuhofisha watu na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Sasa mtume ametuletea risala, ametuletea Uislamu. Ni nini hikma ya kuletwa Uislamu katika sisi viumbe?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Uislamu ndo manhaj, akajalia kwamba Uislamu ndiyo mwongozo kwa wanadamu kwamba wataishi wao kwa wao kwa wema, pia wataishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema kupitia dini kama hii ya Uislamu. Mtu anapokosa Uislamu anakuwa kama bahima, anakuwa kama mnyama. Mtu akikosa dini anakuwa hana maana tena. Kwa hivyo neema kama hii tukiipata, ndugu zanguni Waislamu, lazima tuifurahikie na tumuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tumeufurahikia Uislamu kwa kuufanyia kazi Uislamu, kwa kuutangaza Uislamu. Vile vile tusisahau kukithirisha swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, zayyinu majalisakum bisalati alayhi, ipambeni majalisi yenu wakati mnapokaa, yapambeni mahadhara yenu kwa kunisalia mimi. Fa inna salatakum hiya nurun lakum yawmal qiyama, hakika swala ambayo kwamba sisi wanadamu twamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwetu sisi siku ya Kiyama. Kwa hivyo tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huondosha madhambi. Swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huleta baraka katika manyumba yetu, huleta riziki katika majumba yetu. Mmoja katika washairi anasema, wakadha salatu ala nabiyyi Muhammadin tamhu dhunuba munadhafun liqulubikum sallu alayhi wa sallimu tula almada fasalatuhu wa salamuhu kanzun lakum. Kwa hivyo tukithirisheni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huondosha dhiki majumbani. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huleta baraka nyumbani. Kwa hivyo tukithirisheni sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu apokea hadithi akisema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja maswahaba walimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na kitu ambacho kwamba kitawaingiza watu zaidi peponi. Masahaba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakifanya kila aina ya jambo ambalo kwamba litawakaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kila jambo ambalo kwamba litawaepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na pupa na kujua dini yao, walikuwa wanahitajia kuitambua dini ya Uislamu, walikuwa na pupa ya kuitangaza dini ya Uislamu. Sasa walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, tunataka kujua sisi ni kitu gani ambacho kwamba kitawaingiza watu zaidi peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tabia mzuri ndiyo ambayo kwamba itawafanya watu wengi wataingia peponi. Wachaji Mungu wataingia peponi kwa wingi. Watu ambao kwamba watajipamba na sifa njema ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha tushikamane nazo, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane nazo, hao ndo watu ambao kwamba wataingia wengi zaidi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutambue kwamba mambo mawili kama haya, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tabia mzuri, ndiyo mambo ambayo kwamba yatawaingiza watu zaidi peponi. Na maana ya taqwa wanazuoni waelezea, hiya imtithalu al-awamiri llahi jalla jalaluhu wa ijtinabi nawahihi, ni kushikamana na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tushikamane nayo na tukatazike na yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo. Ama husnul khuluq ni kila tabia ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na inafuata dini ya Uislamu na wanadamu pia wanaipenda. Hiyo ndio husnul khuluq. Kwa hivyo mambo kama haya, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na husnul khuluq, ndiyo mambo ambayo kwamba yatawaingiza watu zaidi peponi.
Na masdari ya taqwa na husnul khuluq inatokana katika jawarih, inatokana katika viungo. Mtu kuhifadhi viungo vyake ndipo atakuwa mcha Mungu, ndipo atakuwa na tabia mzuri. Tuangalie taqwa huwa yakaa wapi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja akizungumzia taqwa akasema at-taqwa hahuna, akaashiria katika kifua chake, bimaana taqwa yakaa katika moyo, moja katika viungo vya mwanadamu. Na husnul khuluq, mtu awe na tabia mzuri. Mashallah, mtu fulani hasengenyi, ni nini? Ameuzuia ulimi wake. Mtu fulani mashallah hapigani, amezuia nguvu zake, amezuia miguu yake, amezuia mikono yake. Huyo ndo atakuwa na husnul khuluq. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ataka kuwa mcha Mungu, yoyote ambaye kwamba yataka kuwa na tabia mzuri, ni lazima ayahfadha jawarihahu, ahifadhi viungo vyake. Ni lazima Muislamu amiliki viungo vyake, ndipo atapata takwa, ndipo atakuwa na tabia mzuri. Ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusiana na matendo ambayo kwamba wanadamu wanafanya ndiyo ambayo kwamba yatakayowatatiza ama ndiyo ambayo kwamba yanaleta shakawa katika moyo. Ama moyo min a'dhami ni'ma min Allahi jalla jalaluhu fi ibadihi, moyo na jawarih ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu nayo viumbe vyake. Faman istamala jawarihahu fi ta'ati Allah faqad shakara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye kwamba atatumia viungo neema hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kisawasawa katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amefanya shukrani, amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amempa nazo. Amma man istamala jawarihahu fi ma'siyati Allah, ama mwenye kutumia viungo vyake kwa ajili ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu kama huyo faqad kafara bini'amillah, atakuwa amekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaujaba al-iqaba wal adhab, na mtu kama huyo astahili adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Suratul Mulk, akielezea wanadamu neema ambazo kwamba amewapatia twazitumia vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul huwa alladhi ansha'akum, waambie ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yeye ndiye ambaye kwamba amewaumba nyinyi wanadamu. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu hao ambao kwamba nimewaumba na nikawapa masikio, nikawapa macho, nikawapa nyoyo, lakini qalilan ma yashkurun, mara chache wanadamu kama hawa wanazishukuru neema ambazo kwamba nimewapatia. Wanachache sana katika wanadamu wanakaa na kutambua kwamba hili sikio ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakikana na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viungo kama hivi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametukirimu navyo ni kuvitumia katika kheri, ni kuvitumia kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuairidhia. Sisi twatumia nyoyo zetu kujaza vitu ambavyo kwamba havina maana. Twatumia masikio yetu kumaasi Mwenyezi Mungu. Twatumia ndimi zetu kusengenya wengine. Twatumia ulimi wetu kuzungumza uongo, kufanya namima. Haya yote ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Qalilan ma tashkurun, wachache, mara chache ndio wanadamu wanashukuru. Kushukuru ni kuvifanyia kazi viungo kama hivi. Ndugu zanguni Waislamu, sisi kama wanadamu tunapochunga viungo vyetu ndipo tutakuwa tumefaulu, hususan moyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akampa kiungo kikubwa ambacho kwamba ni moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza kuhusiana na moyo akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika jueni na kutanabahi kwamba katika mwili kuna kinofu. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, wakati kinofu kama hicho kitakaposuluhika basi mwili mzima umesuluhika, basi viungo vyote vitakuwa vimesuluhika. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na wakati kinofu kama hicho kitakuwa kimeharibika basi mwili mzima utakuwa umeharibika. Ala wa hiya alqalb, jueni na kutanabahi nyama kama hiyo ni moyo. Wakati moyo unaposuluhika basi mwili mzima hufata. Wakati moyo unapofisadika basi mwili mzima utakuwa katika fasad, utakuwa sehemu ambayo kwamba haumridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, moyo ndiyo sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia, kwa sababu moyo ndio sehemu ambayo kwamba inakaa takwa, na hakuna yeyote katika kiumbe atajua huyu mwanadamu huyu ni mcha Mungu, huyu mwanadamu huyu ana takwa kiasi gani. Anayejua takwa ya mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu tuangalia matendo yake, twayapima, twasema haya matendo yafanana na mcha Mungu, twasema mtu fulani ni mcha Mungu. Lakini moyo ndo sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusoma, yuangalia huyu mtu kulingamana na moyo kama huu, huu ni moyo wa mchaji Mungu. Lakini sisi hatuwezi angalia moyo wa mtu tukasema huyu mtu ni mchaji Mungu, lakini tuangalie sairul jawarih, tuangalie viungo vingine, tuangalie anavyovitumia, anatumia mwili wake vipi, mkono wake hutumia vipi, mkono wake hutumia vipi, mguu wake yuenda wapi. Ndipo tunamsoma mwanadamu kama yule, tunasema huyu mtu ana tabia mbaya. Kwa sababu gani? Amekosa kuhifadhi moyo, akakosa takwa, akakosa kuhifadhi viungo vingine, ndipo amekosa tabia nzuri. Kwa hivyo atakuwa amekosa takwa, amekosa na husnul khuluq, ambayo kwamba tumesema ni vitu viwili ambavyo kwamba vinawatia watu peponi kwa wingi. Moyo kama huu kutengenezeka ni lazima upate kudhibiti viungo vingine, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Aelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya moyo. Moyo wapata madoa meusi meusi, kalla bal rana ala qulubihim, kwa alama nyeusi nyeusi katika nyoyo zao, bima kanu yaksibun, kutokamana na yale ambayo kwamba wanayachuma wanadamu. Wakati unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako waekwa kitone cheusi. Makosa yanapozidi, basi moyo wako wawa mweusi kabisa, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khatamallahu ala qulubihim, anapiga muhuri, wewe hakuna kuongoka milele, wewe utakuwa muovu milele. Ndugu zangu ni Waislamu, nyoyo yatakikana tuzichunge kuzichafua kupitia kuhifadhi viungo vingine katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo yatakikana tuzisafishe kupitia kutamka shahada, kwa kupitia kufanya tauba, ili alama nyeusi ambazo kwamba zimewekwa kwa sababu ya madhambi zipate kusafishwa. Vile vile tuzisafishe nyoyo kutokamana na hikdi, chuki. Wanadamu tunaishi katika machuki, wanadamu tunaishi katika matatizo, wanadamu tunaishi katika ugomvi. Haya yote ni mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haswa haswa katika mwezi huu wa Ramadhan, mambo kama haya yanaondosha fadhila ya siyam, kuzungumza uongo, kuiba, kupiga. Hizi zote ni kukosa kumiliki viungo ambayo kwamba inakukosesha thamani ya saumu yako, inashuka kwa sababu ya kutumia viungo vyako vibaya. Ni yapi madhara ya kukosa kumiliki viungo vyako? Ni yapi madhara ya kukosa kuvitumia viungo vyako kisawasawa ama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha tuvitumie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Al-Qur'an Al-Karim, Anasema inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Itakapofika siku ya Kiyama, hivi viungo, Mwenyezi Mungu asema inna as-sam'a, hakika masikizi, wal basara, na macho, wal fuada, na moyo, kullu ulaika anhu mas'ula. Hivi vyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitakuenda kuulizwa. Wewe mkono, kwa nini umefanya hivi? Wewe mkono, huyu mwana kiumbe changu alikutumia vipi? Wakati mwanadamu anapofika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akionyeshwa matendo yake, ataanza kujibizana na Mwenyezi Mungu. Hapa umenionea, hili sikulifanya, hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfunga mdomo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataviambia viungo vizungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kiuliza kiungo kimoja baada ya chingine. Kwa hivyo wakati unavyovitumia viungo vyako, hata kama ni kwa siri, basi tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malakani ambao almuwakkalani bikitabi alhasan wa sayyi'a, kwa ajili ya kuandika mambo mabaya na maovu. Hao ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika aljawarih itaenda kusimama kama mashahidi siku ya Kiyama kwamba ya Rabbi, mtu fulani amefanya hivi, mtu fulani amefanya hivi. Kwa hivyo inatakikana sana tuvitumie viungo vyetu kisawasawa, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa mema tunapofika mbele yake Jalla Jalalu. Ndugu zanguni Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia maswahaba zake, alafu akawatupia swala. Akawauliza maswahaba zake, atadruna man almuflis? Akawaambia masahaba zake, hivi nyinyi mwamtambua muflis ni nani? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, almuflisu indana man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni mtu ambaye kwamba hana pesa wala hana bidhaa zozote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, almuflisu min ummati man yati yawmul qiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Akawaambia masahaba zake, muflis katika umma wangu ni mtu ambaye kwamba atakuja, mashaallah ameswali, mashaallah ametoa sadaka, mashaallah amefunga, lakini amekuja amemtukana huyu, amekuja amempiga huyu, amekuja amemgota yule, amekuja amekula mali ya huyu, amekuja amemuua huyu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuwalipa wale ambao kwamba mwanadamu amewakosea. Huyu umempiga, mpe thawabu. Huyu umemua, mpe thawabu. Thawabu zake mwanadamu atapokonywa, atapokonywa mpaka abakie hana kitu, hana thawabu tena mwanadamu. Sasa thawabu zimeisha, lakini kuna mwingine amekuja naye amenipiga ya Rab, huyu amenifanyia hivi ya Rab, huyu amenikosea ya Rab. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha kuchukuliwe madhambi yao apewe mwanadamu kama yule. Sasa watakuwa kila ambaye umemkosea yachukua madhambi yakupatia, mpaka mwisho utakuwa huna maana tena, huna thawabu hata moja. Kwa hivyo umejazana na madhambi peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakuchukua yakutupa ndani ya moto, waingia motoni kwa kukosa kuhifadhi viungo vyako. Muraqabatul jawarih ni jambo muhimu sana kwa Waislamu, kuhifadhi viungo vyako, hasa hasa katika mwezi huu wa Ramadhan. Ni lazima tuhifadhi viungo vyetu, ndiyo somu yetu ipate kusihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelezea sifa ya Muislamu ambaye kwamba amekamilika. Asema Bwana Mtume, Sallallahu alaihi wasallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa hakika ni Muislamu ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wengine wote kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wako hujazungumza vibaya kwa Muislamu mwenzako, hujamfanyia fitna Muislamu mwenzako, hujatumia ulimi wako kumdhuru mtu fulani, wala hujatumia mkono wako na viungo vyako vingine kwa ajili ya kuudhi watu wengine, kuwafanyia istizai, kuwaudhi Waislamu wengine. Huyu ndo Muislamu wa kisawasawa. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Hijjatul Wadaa akihutubia Waislamu akasema, ayuha nas isma'u qawli, enyi watu sikilizeni maneno yangu. Wa inni qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadhillu abada amran bayyinan kitab Allahi wa sunnata nabiyih. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia watu akawaambia, enyi watu nisikilizeni kwa makini, hakika yangu mimi nimewaachia jambo ambalo kwamba ama kitu ambacho kwamba ma in i'tasamtum bihi falan tadhillu abada, wakati mtashikamana nacho basi hamwezi mkapotea milele. Amran bayyinan ni jambo ambalo kwamba liko wazi kabisa, kitabu Allahi wa sunnata nabiyih, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Al-Qur'anul Karim, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ambayo kwamba yamefanywa mbele ya Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akayanyamazia. Hizo ndizo sunna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau sisi wanadamu hatutaki kupotea, tunataka tushikamane na mambo ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, tushikamane na Qur'anul Karim, tushikamane na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumefanya jambo la muhimu na tutakuwa hatuwezi potea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghul mubin. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.